Imeruhusu kila Mkenya kuandamana. Nani? Nani? Tafadhali kuwa mtu ambaye umesoma. Mimi wanasema hapa Mr. Speaker, bila uoga, kwa hii bunge watu wenye hawajasoma ndio wako na akili kuliko wale hawajasoma.
Ha?
Wale hawajasoma ndio kumbavu. Mr.
Watu wajasoma ndio kumbavu.
Speaker, nataka niseme hivi. Maandamano ya kesho, katiba yetu ya Kenya inaruhusu watu kuandamana. Na nimeona kuna yule mjinga yule anatoka Kisii, Osoro, kumbavu ya mtu. Kuna mwingine anatoka huko Eldoret. Don't me give me a time when I'm speaking. Kuna yule anaitwa mbunge wa anaitwa Kamkamete, hata jina yake ni ngumu. Kamgeti. Kamgeti amesema ya kwamba wale majenzi wataenda maandamano, waambie wazazi yao bye bye. But mimi nataka niambie Kamgeti na niambie Osoro ya kwamba kesho mtu yoyote akipigwa risasi, kesho Gen Z akipigwa risasi, Kamgeti na Osoro, nyinyi watu wawili ndio mtakuwa responsibility ya ICC. Listen, Mr. Speaker, Mr. Speaker, when I'm summarize, nataka niambie wale watu ambao wanajipiga kifua wako. Mr. Speaker, hata kama kizungu yangu ni broken, usinilaumu mimi, laumu wazazi wangu. And Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi, katiba yetu ya Kenya imeruhusu maandamano ya amani, na hawa vijana wanasema wanaenda maandamano kwa sababu wanaadhimisha mwaka moja tangu vijana wa Gen Z 60 wapigwe risasi. Na nimeona watu wamepanga goons, gunzi, gunzi, magunzi. Wengine wako kule Kisumu. Yule mtu wa Kisumu anaitwa Broka yule. Kuna mwingine amesoma huko press ingine ya ujinga, amesema hakuna maandamano huko. Kuna hapa mwingine yule mwenye anatomba mataka anaitwa Gaucho, anatumika. Nataka nisema hivi Mr. Speaker, ya kwamba kesho maandamano itakuwa, mimi nitakuwa nao kiroho, but kimwili nitakuwa kwa nyumba.
Tunajua.
Speaker, Speaker, nani, sijui tunakorofishana na wewe.
Nuru.
Siku moja nitakung'oa hiyo meno, sikudanganyi. Unaona mimi?
Nuru. Nuru.
Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Kesho naomba Wakenya waende maandamano ya amani, na ukishamaliza maandamano turudi kwa nyumba. Tunaenda kuhakikisha mshumaa. Mimi nimenunua mishumaa kandoli 6 iko kwa nyumba yangu. Kesho naenda hapo Bisenda roundabout, napanga mishumaa kwa hiyo roundabout yote, box 6, ninahakisha nawacha ikiwaka, naenda kwa nyumba yangu. Thank you very much, Mr. Speaker.